Na mamia ya vijana ambao ni wasanii katika fani mbalimbali ikiwemo ujenzi wameidhinishwa na Mamlaka ya Kitaifa ya Ujenzi NCA ili kuwawezesha kuzingatiwa kwenye kandarasi mbalimbali za ujenzi humu nchini. Akisimamia shughuli hiyo katika shule ya upili ya Nduru eneo la South Mugirango, mwakilishi wa kike wa Kisii Doris Aburi alielezea masaibu yanayowakumba vijana waliofuzu katika sekta mbalimbali kupata ajira hasa katika sekta ya ujenzi humu nchini. Aburi amehimiza serikali kuwapa ajira wasanii wa ujenzi wenye ujuzi kwenye mradi wa serikali wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ili kuwapa fursa ya kuimarika kimaisha.
Alafu Alvin.
Nimesazunguka Kenya hii, nimeenda Nyeri, nimeenda huko Migori, kila mahali nimetembea kwa ajili ya hii kazi ya uzonaji, lakini sijawahi pata mtu wa kuniburudisha nisonge mbele nifanye kazi ya uzonaji.
Sisi kama vijana hatuna nafasi ya kuenda kurusa mawe ama kukumbisha watu. Sisi kitu yenye tunataka ni kazi, na serikali ikianza, tafadhali mtuanzie sisi ambao tumehitimu na hii karatasi.
Hii project ambayo president alianza ya affordable housing, wakikuja Kisii kurecruit mafundi, hawa watoto wetu, wanaume zetu, makaka zetu, madada zetu wako na hiyo knowledge, wasifungiwe kando eti hawana hiyo certificate ya kufanya hiyo kazi.
Na kero la wanyamapori hasa tumbili katika eneo bunge la